Za NTV Wikendi. Kenya ina uhaba wa dawa ya kukabiliana na sumu ya nyoka na hali hii huishia na vifo au hata kulemazwa kwa wakaazi wa maeneo yaliyo na nyoka wenye sumu kali kama vile kaunti ya Baringo. Ingawa nchi hii imeanza utafiti wa kutengeneza tiba ya sumu ya nyoka, wakazi wa Baringo wanahofia kuwa huenda watu wengi wakaangamia kutokana na kuumwa na nyoka hasa msimu huu wa ukame. Mwanahabari wetu Bridget Ngana anatueleza.
Eli Biwott anatembea kwa mkongojo. Hii imekuwa hali yake kwa wiki moja sasa tangu aumwe na nyoka alipokuwa anaelekea nyumbani.
Nikasikia nimeumwa na kitu lakini sijajua ni nini. Nikajaribu kusukuma mguu itoke kwa eneo la hatari, alafu nikamulika tochi. Kumulika tochi nikaona ni mguu inatoa damu na iko na mashimo yenye imetobolewa. Nikamulika kando kando hapo sikuona chochote. So hatua yenye nilichukua nikasema siwezi kushughulikia kutafuta mnyama mwenye ameniuma. Wacha ning'ang'ane na huko mbele ni at least nikimbie huku hospitalini.
Ajali ya Biwott si jambo geni hapa Baringo, na kutokana na hali ya ukame hapa, visa vingi vya watu kuumwa na nyoka huenda vikaongezeka, ila hospitali hazina tiba.
Mtu anaweza umwa na ajishughulikie apate matibabu mbele ama akufe. So ile kitu tulikuwa tunaomba tungewekewa dawa karibu na madispensaries yetu, ili mtu akiathiriwa anakimbia, anakimbizwa, anapata dawa huku.
Kwa area hii ni joto na hiyo ni habitation ya nyoka. Area hii kuna nyoka mingi na ile inapatikana sana sana ni puff adder, spitting cobra, green mamba.
Kulingana na shirika la afya ulimwenguni WHO, nyoka huua zaidi ya watu 130,000 na huathiri zaidi ya watu milioni 2.5 duniani kila mwaka.
Usitoe kwa haraka juu nyoka ikiona umeshtuka pia yeye juu saa hiyo iko na ako ready, so atakurukia na hapo atakuwa amekuattack.
Hapa Baringo, shirika moja limeanza kuhamasisha jamii jinsi ya kujikinga na nyoka au kutoa huduma ya kwanza iwapo mtu ameumwa na nyoka.
From the statistics ya Baringo County tunaona kwamba people from 300 mpaka 500 maybe monthly wanapatikana kwamba wameumwa na nyoka. Ili tuweze kuwa tunawatembelea wakazi katika maeneo mbalimbali, tuhakikishe kwamba tunawapatia mafunzo ili tuweze kuingilia kati hayo changamoto ambayo wakazi wanapitia, ili iweze kuwa suluhisho kwao na tuone kwamba watu hawapotezi maisha tena kutokana na kuumwa na nyoka.
Kenya imeanza safari ya kutengeneza tiba ya sumu ya nyoka hapa nchini, ila unyanyapaa katika jamii athirika kuhusu aina za nyoka inachangia katika janga hili la kuumwa na nyoka. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Haya mtazamaji.